Katika siku za hivi majuzi, seneta wa Nairobi Edwin Sifuna amepata pigo baada ya kubanduliwa kwenye nyadhifa mbalimbali ikiwemo ile ya katibu mkuu wa chama cha ODM pamoja na naibu kiranja wa wachache katika bunge la Seneti. Hii leo alifungua roho yake na kusema atapigania haki yake.
Wameninyang'anya kila kitu ambayo baba yangu marehemu baba aliniwachia, lakini kwa sababu Mungu ni mkuu, mimi najua chini ya miezi 12 yote ambayo imeliwa na nzige nitarejeshewa. Unajua nani ameninyang'anya hiyo vitu yote? Anaitwa nani? Anaitwa nani? Hatutapambana na hawa nzige wadogo, tunaendea ile nzige iko State House kule juu ili tuweze kusafisha nchi hii yetu.
Akiongoza msafara wa kulinda mwananchi katika kaunti ya Trans Nzoia, Sifuna amelalamikia gharama ya ghali ya maisha huku akiungwa mkono na gavana George Natembeya.
Sisi hatumchukii Mheshimiwa William Ruto, lakini serikali yake imetunyanyasa, imetukandamiza, hatuna pesa. Wale wenye payslip pesa inakatwa mingi, hakuna hata pesa ya kuenda kupiga sherehe. Hatuwezi peleka watoto shule, tukienda kutafuta matibabu SHA haifanyi, haiwezekani.
Tunataka kukomboa taifa letu la Kenya, turudishie wananchi taifa la Kenya. Watu wote mko na kura, wacha nione wenye wako na kura, wacha nione, wacha nione. Funga, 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 funga. Umaskini, umaskini.
Kauli yao imesisitizwa na seneta wa Kakamega Boni Khalwale na mbunge wa Embakasi Mashariki Babu Owino.
Tunakataa Ruto kwa sababu mpangilio wake wa SHA umefeli, mpangilio wa masomo zote alianzisha zimekwama. Tunaweza fata mtu kama huyo? Sifuna oye! Sifuna oye!
2027 tutashikana mundu humundu, ana kwa ana, bega kwa bega, na turudishe Kasongo wapi? Na shida yetu ni gharama ya maisha iliyo wapi?
Kwa kauli moja, seneta Sifuna amepigiwa debe na vinara wa Linda Mwananchi kupeperusha bendera ya Kenya kwa uchaguzi mkuu ujao.
Hii safari tumeanza, haturudi nyuma. Sifuna ataenda kwa meza kama presidential candidate.
Nyinyi ni nani? Nyinyi ni nani? Sifuna Edwin Watenya anaenda kwa debe. Tunaenda wapi?
Walipofika katika kaunti ya Bungoma, viongozi hao wa Linda Mwananchi wamerindima ngoma yao ya One Term huku wakilakiwa na maelfu ya wafuasi katika maeneo mbalimbali mkoa wa Magharibi mwa Kenya. Msafara wao ukiongozwa na seneta wa Nairobi Edwin Sifuna, magavana George Natembeya, James Orengo na aliyekuwa gavana wa Meru Kawira Mwangaza, Seneta Godfrey Osotsi na Babu Owino. Walianza msafara huo katika kaunti ya Trans Nzoia na kufanya mikutano ya hadhara mjini Kimilili, Chwele na Kanduyi, huku wafuasi wa Sifuna wakimsindikiza hadi uwanja wa Posta alikoandaa mkutano mkubwa wa kumkaribisha nyumbani tangu Sifuna alipotangaza azma yake ya kuwania urais na kumuondoa Rais William Ruto katika uchaguzi mkuu wa mwaka ujao 2027. Sifuna alianza safari yake ya kurejea nyumbani katika kaunti ya Bungoma baada ya ibada ya Jumapili aliyohudhuria mjini Kitale, kaunti ya Trans Nzoia.
Mimi ndio Sifuna. Walisema hatuwezi ingia Kimilili, tumeingia hatujaingia.
Akiandaa mkutano wa hadhara mjini Kimilili, akiandamana na viongozi wa mrengo wa Linda Mwananchi akiwemo gavana James Orengo, George Natembeya na seneta Godfrey Osotsi.
Watu wa Bungoma mnasema aje? Walisema Sifuna ni moto ya karatasi. Sasa hiyo moto umeanza kuwachoma.
Natembeya na Orengo wakisema Ruto hana nafasi ya kushinda uchaguzi wa mwaka 2027.
Kura inaweza kuibwa kweli? Formula ya Ruto kwenda State House ni gani?
Ruto hana kura. Ruto ameua vijana wetu. Aende Sugoi ama siende?
Hatimaye walifululiza mwendo na kuwahutubia wananchi katika soko la Chwele na Kanduyi kabla ya kuhutubia mkutano mkubwa wa wananchi katika uwanja wa Posta mjini Bungoma.
Hakuna kura ya Kasongo Kimilili, mnasemaje?
Ni hapa ambapo Sifuna amewarai wapiga kura kumchagua kama rais, akisema sababu ya kumtaka Ruto kuondoka madarakani ni kwa sababu ya kuongezea Wakenya ushuru mkubwa,
Hakuna mtu alimtuma aongeze ushuru. Gavana Lusaka akikuja Senate ananiambia polepole ati Sifuna sema SHA haijalipa hospitali za Bungoma. Lusaka, wacha kujificha nyuma ya Sifuna. Yule adui mkubwa wa ugatuzi ni William Samoei Ruto.
na kuongeza kwamba ashikapo hatamu za uongozi ataondoa ushuru wa kodi wa nyumba za bei nafuu.
Nikitoa hii housing levy ya Ruto, si nitakuwa nimekurudishia 10 bob yako?
Wandani wake wakiwemo wabunge Babu Owino,
Vijana ria, tumewarudishia kijana wenyu hapa, mumpatieni blessings.
UDA Wetangula Mudavadi,
Gavana Natembeya, msisitizo huo ndio wakati wa Sifuna,
tuweke Sifuna mbele. Wale ndugu zetu ambao wanataka kufinyilia Sifuna,
na kuwahimiza wenyeji wa magharibi mwa Kenya kutoshawishiwa na pesa kupiga kura.
wakileta pesa kula pesa. Ol Kalou walitupatia syllabus.
Mkipata hiyo pesa, mchukue shilingi 10 muweke kwa paybill ya Sifuna.
Bungoma oye! Harambee!
Gavana Orengo akisisitiza upinzani utakuwa na mgombea mmoja kuminyana na Ruto debeni.
Lazima Ruto aende wapi?
Kilele cha ziara ya Sifuna kilikuwa mkutano wa hadhara ulioandaliwa katika uwanja wa nyumbani wa Posta mjini Bungoma. Mimi ni John Wanyonyi.